Naitwa Mohamed Pesa. Professional boxing. Mtu hatari na nusu. Mtu akikaa mbele yangu asimwachagi salama.
Umeibuka na ushindi siku hii ya leo, pengine siri ni ipi ya ushindi?
Siri mazoezi, nipo fiti kimazoezi na nimejiandaa vizuri na kocha wangu Fadhili Kami kanitrain vizuri. Na ndio maana nifanya mazuri yale.
Umeibuka na ushindi siku hii ya leo, pengine madhaifu ya mpinzani ni yapi mpaka akasababisha ukaibuka na ushindi?
Mpinzani nilimwambia tokea awali, wewe una ngumi ya kunipiga mimi ya madhara, kwa sababu ngumi yake ya biskuti haivunjiki. Yaani ngumi yake hata biskuti haivunjiki. Kwa hiyo nilimwambia kabisa huna ngumi ya madhara kunipiga mimi. Ndio maana nimempa adhabu. Na akili mwambieni sasa hivi anaofuata nani, kwa sababu wale watu wamezoea sana kunipatia mabondia zao. Mwambieni akija hapa anaofuata nani? Mimi nipo kwa ajili yao yani. Nataka nipige dimu nzima tu.
Pengine Man Chuga alionekana kuwa anakusumbua takriban raundi kadhaa hizi. Ile ilikuwa ni technique kama ilikuwa ni nini?
Alipata kile kidogo kidogo apate morali, na yake ananigusa naye anapata nguvu nguvu kidogo. Ndio maana kita ushindi wangu na kwa maana ninamtia masala mpaka analewa, unajua.
Sasa baada ya Man Chuga unamtaka nani?
Mimi wowote cha bondia. Wowote atakayesogea mbele yangu, mimi nafanya naye kazi.
Ushindi unaopeleka Manzese, Tandale na Dar es Salaam kwa ujumla. Pengine sasa una lipi la kuambia ukirudi huko?
Mimi nachoshukuru kwamba asante sana kwao walikuwa wananisupport kwa kila kitu. Kuna watu wamenipa support katika masparingi nini, katika vitu baadhi ya kunisaidia mimi nitrain kwamba niwe fit zaidi. Naomba kwamba naambia kwamba shukrani sana. Sina cha kuwalipa, hata Mwenyezi Mungu atawalipa.
Mimi namshukuru Mungu tumemaliza salama pambano letu. Mpinzani wetu sio mbaya, mpinzani wetu mzuri, lakini kakutana na mzuri zaidi yake. Kingine mimi ninachotaka nimuulize tu Kwame kwamba ana bondia gani mwingine wa kutupa sisi ili aje kutupiga. Ajitahidi kuwafundisha mabondia wake ili wakeja watupige. Lakini mimi siamini kama ana bondia kutupiga sisi, na nilishaongea mara ya kwanza na hii mara ya pili naongea sisi. Kwame ana bondia wa kumpiga bondia wangu mimi. Hata kama akitaka kesho mechi ya Muddy Pesa na Imani Bariki irudiwe, sisi tuko tayari. Sio kwamba kashinda Mudi ndio basi tutakataa kurudiana naye, hapana. Mechi natamani irudiane hata kesho. Kwanza mimi nilivyocheza Mudi kacheza, lakini mimi hajanikosa. Sio kwamba vile nilivyomtrain ndio aje kumpiga huyu jamaa. Natamani mechi irudiwe tena kesho ili tumpige zaidi tulivyompiga leo.
Pengine ule mchongo wako wa kumtaka nani?
Wa kumtaka nani Kwame?
Vipi bado?
Nisikilize. Kwanza umenikumbusha jambo moja zuri sana ndugu mtangazaji na mwandishi. Kitu kikubwa mimi ninachokiomba, namuomba promoter Semunyu, sababu promoter Semunyu ndio namba 1 Tanzania kwa kuandaa mapambano mazuri, mapambano makubwa, si ndio? Hebu tuache kwanza mabondia, tucheze sisi makocha, mimi na Semunyu tupigana, tupigane hata kama raundi 10 tu zinatosha. Unaona? Sina mengi, ni hayo tu.